Chips nani? Ona chips nani? Ona chips nani? Ona chips. Ona chips. Ona tu nani? Ona mambo. Na ni Saturday. Na ni Saturday leo. Na mambo ni mingi. Mambo bado ni mingi. Sio hii tu, sio hii tu nani. Mambo bado ni mingi. Vitu ni mingi, vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Ona tu, hii ni chips. Hii ni chips. Leo nimeamua sasa kama Saturday leo ni celebration. Umeona eh? Leo ni na si ati niyo peke yake, ngoja ngoja kwanza, ngoja ngoja nani? Ona kangueno, ona kangueno nani? Sasa hii na si ati kangueno, ona nani? Ona ona ona. Ona nyanya za kachumbari, ona nyanya za kachumbari nani? Yaani mambo leo ni mwecheche, leo ni mwecheche, leo ni le. Sasa ngoja nani? Na leo pia tunataka tupige story na tuongee ukweli ya kujijenga katika maisha. Nilisema si mambo tu na kupika. Leo nitakuwa nikiwaambia ukweli, mpende msipende, kenye kinaendelea, uende ufanye research we mwenyewe na utakuja kunithank later. Leo tuongelelee nini? Ngoja kwanza nikate kangueno ndio niwaambie leo nataka tuongelelee hii. Ona paja sasa, unaona kangueno sasa. Unaona hii paja ya kuku kwa Kiingereza huwa inaitwa, hata mjui, ni drumstick. Drumstick. Sasa mjinga hapa anataka kusema ati ni ile ya kupiga drum eh? Inaitwa drumstick. Inakaaga ni kama hizo miti za drum eh? Ndio manake ilipata jina kama a drumstick. Unaona sasa nimeweka drumstick. Sikia tu inanyonya mafuta. Sikia tu drumstick vile inanyonya mafuta huko ndani. Ona drumstick ingine tena. Ndio hiyo. Mabawa ya kuku inaitwa chicken wing. Chicken wings. Ndiye mabawa ya chingweno, yani kuku. Mabawa ya kuku nimekuambia inaitwa chicken wing. Very good. Nasikia sasa ndio tunaitoa, tunaingatua sasa. Hii hata unaweza kufuruta tu na mkono. Hii power ya bicep ni ya nini? Alafu unaweka ha? Natafuta tena drumstick ingine. Ndio hii imepatikana. Leo ni leo, leo nataka niwasaidie na mambo ambaye hamjakuwa mkijua katika bodybuilding. Kwa bodybuilding hamjakuwa mkijua na mmekuwa mpewi habari nzuri, mmekuwa mkidanganywa, mnapewa nusu nusu, hamupewi habari kamili. Mimi sema habari ukipatia mtu, mpa mtu habari kamili aweze kuelewa kitu vizuri. Unajua ni nini ninamaanisha leo ndugu yangu? Nasema hivi, ngoja tuone kama tutaongeza kitu pale kidogo ndio tuendelee kuongea eh? Aha. 1 2 3 4. Naona tuongeze kidogo tu. Naweza chukua kama hii ushingo eh? Ndio sasa nikupatie habari kamili. Kama hii. Very good. Alafu tuiweke mahali kama hapa. Nyonya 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 hii itatengeneza mchuzi baadaye. Hii itatengeneza mchuzi baadaye, tunaweza irudisha. Tunaweza irudisha mahali pembeni, ndio hii. Tunaiweka hapa, itatengeneza mchuzi baadaye. Very good. Alafu tunanawa, alafu tunapatia wewe historia kamili. Kwa nini wewe unasumbuka pale kwa gym haupatangi results? Nataka unisikize hii kimakini sana. Kwa nini unakuanga kwa gym na upatangi result? Hata uwe unafuata program gani, hata uwe unakula gani, hata ukuwe unakula supplement ama steroid, upatangi target ya quality muscle. Kila mtu akiwa kwa gym anakuaga na target fulani ya muscle fulani apate. Mbona ufikishangi hapo? Shida iko. Kwa nini hata ukule? Wacheni niwaambie.
Hata ukule steroid gani, hata ukule supplement aina gani, na kuna vitu fulani haufanyangi kwa gym, bado hautawahi kuja kumea. Na wengi wanakula the best supplement, tricep zao zimekataa kutoka. Wengi wanakula the best steroids, shoulder zao zimekataa kutoka. Wengine wanakula vitu vingi hyperbolic nini chest, na bado hapa traps zinakataa kutoka. Ni kwa nini? Leo nitakwambia kama unakuwaga mtu huyo ambaye unaenda kwa gym, unalipa pesa vizuri kabisa, unaenda unanunua supplement ama unaenda unapata daktari wa kukupatia steroid, lakini bado misuli hazitoki vile unataka. Sasa sikiza leo, Ugaliman anakuambia ukweli na naifichua. Kile kinafanyanga misuli zako ziwezi mea, hata ukule the best supplement, the best steroid, hata ukule mulo hii pia natural chakula ukule aje, haikujangi vizuri. Leo ni vitu mbili zinafanyanga misuli zako zikatae kumea. One, exercise or workout selection. Wewe ni mtu unapiganga tu kila kitu bila kujiuliza, unaingia tu kwa gym unapiganga tu hii hii ile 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 bila kujiuliza hii faida yake ni nini ama effect yake ni nini. Wacha leo nikuambie, ukitakaga result mzuri wakati unapiga zoezi utoe misuli vizuri, ingia kwa exercise selection, workout selection. Avoid zoezi yote ya kutumia mashini, haisaidiangi, ni zero, inakupatia suboptimal result, zero suboptimal result. Ati sijui pec deck, sijui kama mashini kana hydraulic, sijui uvute lats pull down. Kitu yoyote ya mashini kwa gym jaribu kuepukana nayo. Hizo zinatumiwa kwa hospitali za physiotherapy. Anything machinish ni ya physiotherapy, imetengenezwa kwa sababu iwe easier na iwe soft katika musculoskeletal injury zako, tissues zisikue ama zisipate too much pressure ziweze kurupture, na hivyo basi hizo mashini are not meant for building muscle but for physio or muscle and injury rehabilitation. Nisikize, avoid mashini yoyote kwa gym, kitu yoyote mashini avoid. Piga 3D workout, tumia free weights, tumia free weights sana. Free weights ni kama nini? Plates and dumbbells, barbell. Hizo zinakupatia 100% results na utaweza kuona changes kwa mwili yako day after day. Believe me, na kama naongea uongo nishtaki kwa Mungu leo. Hiyo ndio kitu imesumbua watu sana. You go to a gym, wewe kazi yako ni machine, machine, machine. Machine achia wazee. Machine achia wanyonge. Machine wachia watu ambao ni wagonjwa wanafanyiwa muscle and injury rehabilitation. Lakini kama you are looking for real results kwa gym, go to free weights. Free weights are the best. Another thing, makosa kubwa sana watu wengi hufanya, 99% of all bodybuilders hufanya hii makosa, ndio maana misuli zao haiwezi kung'atuka ama kumea kwa njia inayostahili. Ni makosa moja wanafanyanga. Kuna kitu inaitwa repetition speed. Sasa hapa ndio nataka tuongee hiyo kwanza. Hata ukuwe na, hata kama unatumia steroid na hata unakula hata chips na unakula chakula kizuri kama hii, wallahi hautawahi pata misuli mizuri kama hujui si historia na repetition speed. Nakuja hapo, ngoja kwanza nitie makali kwa kisu. Nakuja leo nitawaambia kila kitu. Very good. Nipatie sasa macho hapa. Kwa nini? Ngoja nikohoe. Ona nani? Ona nani? Unajua kwa nini haujawahi mea miaka nenda rudi, na unapiganga zoezi vizuri, unakula the best supplement na unadunga paka steroid, lakini steroid is, nini, back yako haitoki vile inastahili, tricep yako haimei hata kidogo. Yaani tricep yako bado iko na shida, haitoki. Haikupatii hii horseshoes tricep, ile curve haitoki. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya kitu moja, repetition speed imekuwa ignored na 99% bodybuilders. Wajai understand the science behind repetition speed. Repetition speed ndio imebeba kumea kwa muscle. Remember, muscle grows when it has been 100% damaged. Watu wajaijua kitu ninamaanisha ni, sikiza mimi, ukiwa unapiga bicep, ule anapiga bicep polepole namna hii na ule anapiga bicep namna hii, namna hii, namna hii, speed speed, nani anakuaga na bicep kubwa tena powerful na tena tamu? Sasa hiyo ndio swali nataka ujiulize. Sasa mimi nakujibu, yule anapiganga bicep namna hii, ona ameshikia hapa, ona, naona hapa na chap chap 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Huyo ndio jamaa hutoa bicep kubwa sana tena tamu na inapendeza mbele ya umati. Ule ana train namna hii, no, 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 you cannot grow your muscle like that. Your muscle is designed for speed. Narudia, muscle is designed for speed. Nataka kukuambia sasa tofauti mbili kwa usayansi wa hali ya juu, nini huwa ina happen ukifanya muscles polepole na ile ukifanya haraka. Thank you. Nipe sasa macho, nipe masikio nani, na pia mwaya mate kwa chips na kuku. Narudi tena. Kwa nini ukiwa unafanya bicep polepole namna hii huwezi toa biceps mzuri katika maisha yako? Na kwa nini ukiwa unapiga bicep namna hii ndio bicep itatoka kubwa? Hatutataka kuangalia tiona ni huyu ni huyu anakanga aje, hapana. Twende kwa science na elimu ya hali ya juu ya science. Mwili wako umetengenezwa ya kwamba wakati unainua kitu muscles zina contract. Kwa Kiingereza tunaita concentric move. Wakati unarudisha chini muscle ina lengthen, inaitwa eccentric move. Kwa hivyo misuli huweza kulunguka na kumea kwa njia mbili, concentric move na eccentric move repeatedly. Hiyo ndio inaileta, si ni kweli? Kwa sababu kwa kizungu tunasema italeta kitu inaitwa contraction of the muscle. Turudi sasa kwa haraka haraka na kufanya polepole. Wakati unafanya hiyo concentric na eccentric move, kuna a byproduct inakujanga kwa muscle inaitwa lactic energy, no, inaitwa lactic acid, sorry. Wakati unafanya concentric na eccentric move, wakati mwingine utafeel you cannot do any more rep. Hiyo inakuanga umesha accumulate a byproduct inaitwa lactic acid. Lactic acid sio kitu kizuri, hiyo ni sumu, ni sumu, ni venom ambaye inaweza kuthwart ama kusababisha misuli yako isije ikagrow. Wengi wajuangi namna hiyo, wanafikirianga wakisikia kale ka uchungu wakienda polepole, wanasikia uchungu fulani, wanasema ndio hiyo muscle ina grow. Ukuangi umetap into muscle, unakuanga una invite accumulation of more lactic acid into your muscle system. Na njia moja zaidi ya kuweza kuepukana na kuongeza hizo ama kuepukana kuweka lactic acid katika misuli zako ni before the lactic acid attacks in, ikuwa umeshafanya so many reps. So that is why we have to do quick quick. 1 2, ukitaka kujenga misuli za bicep haraka haraka, 1 2 3 4 5, ndio ulete ile construction, ile kwenye ile contraction haraka haraka before nini ingie, lactic acid ingie ndani. Because anyway lactic acid lazima both the way, either ufanye polepole ama ufanye na haraka utayapata. But swali ni ikikupata kama pengine uko kwa reps ya 5, that is not enough rep to build a quality muscle. Go as many reps as you can mpaka failure. Lakini lactic unafanya polepole, hiyo workout unapata hiyo dumbbell ama hiyo barbell, umefanya 3 reps only na umeweka chini kwa sababu umesikia uchungu fulani na pia umesikia muscle sasa can no longer contract.
Juu usha accumulate lactic acid ndani, sumu ushaweka. So njia moja ya kuepusha hiyo sumu katika misuli ni kufanya upesi kabla it comes in, eh? Yeah, unapata umeenda reps zako kama 15, unaona, kabla ikuje, na ikikuja inapata sasa ile misuli umeshaipepeta na kuihit vilivyo. Umenipata sasa siri hapa kwa repetition speed inakuwaga shida na watu wengi hawajaijua. Hapo ndio inafanyanga hata wawe na the best supplement, hata wawe na the best nutrition, hata wawe na the best steroid injection, bado utaona triceps zao, chest zao na back haitawahi toka vile inastahili, kwa sababu wana miss the point ambaye ni exercise, repetition na selection. Nishike tena, nataka kurudia. Kwa nini uende kwa gym na utoke bila target yako? Ni makosa. Usikubali champion, usikubali siku moja uingie kwa gym utrain 6 weeks, 12 weeks na unatoka bila kuona changes. Ama ndio initially ukiingia utaona, then all of a sudden una plateau, mwili inakataa, uko the same vile ulikuwa. Haustahili kuwa namna hiyo. Unastahili every time you get into the gym changes are coming, quality muscle definition. Hizo ndio vitu zinastahili kuwa zikionekana kila wakati unapoingia zoezi, sawa? Ukipata mazoezi ama mwili yako imestagnate ama imeplateau, kumbuka na unikumbuke leo, repetition speed yako, ongeza speed kwa repetition, hapana ongeza dosage kwa supplement na hapana ongeza dosage kwa steroid. Still haita work. All you need is to increase the repetition speed in each and every workout. Kama unapiga chest, wacha kupiga chest namna hii. Chest shikia hapa na usinyoroshe hii mkono, unaona sana, piga tu hapa halfway. Faster, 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 unaona? Faster. Kwa nini mkono usinyoroshe sana? Ndio umake ile tension ya muscle ikuwe constant. Ukinyorosha unai break, inaingia tena kwa tricep na tuna target muscle ya chest. Sasa ni hapa na faster. Utasikia inaungua vizuri tena tamu. Mwende mjaribu hiyo. Pa, pa, pata kama ni dumbbell, pa, pa, hata kama ni shoulder tu hapa hapa, tunaona hapa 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 tena very fast so that to avoid too much accumulation of the lactic acid kwa hiyo muscle, because hakuna haja unapiga reps polepole, by the time unafika hapa unapiga ya tatu umeshaingia ile kitu inaitwa failure. Hiyo failure ile tangu ya ni kwa sababu ya muscle squeezing. No, kenye kimeingia already umeallow too much accumulation of lactic acid katika muscle, ndio inaleta ile kukuzuia. Kumbuka lactic acid ni sumu, na what it does to the muscle, inazuia muscle kucontract. Sasa that is the reason why unashindwa kwenda any other more reps, but the body is willing, but now it cannot because already you've poisoned yourself na ile lactic acid. Kumbuka hiyo lactic acid nimesema the only way to get rid of it is quick repetition speed. Ndio by the time ina attack in umeshapiga kama reps kama 30. Unaona umekung'uta ile muscle vilivyo, umeikung'uta, na ukikung'uta vilivyo utaweza kupata mkurupuko wa misuli kwa mwili yako, nitametameta na utakaa vizuri. Ni ukweli nimewaambia. Hizo ndio baadhi ya makosa na shida katika world of muscle fitness imekuwa ikizuia wewe, mbona usiwe na misuli kama yule, ama wewe mbona usikuwe na misuli kama yule. Lakini mwanadamu mwili wake una uwezo wa kuwa na misuli kubwa kubwa zaidi hata ya huyu mnyama ambaye anajulikana kama rhinoceros. Shoulder zako zinaweza lipuka zifike hata hapa, hii mkono ikuja mpaka hapa, but ni what does it take? Sio steroid. Ndio, apart from good nutrition, sasa inahitajika exercise selection and repetition speed. Nimekuambia angalia ni exercise gani unafanya na totally avoid anything kwa gym ambaye ni mashini. Kitu yote ya mashini inakaa urembo urembo, inakaa urembo urembo kwa gym, hizo ni machine works, wachana nazo. Enda 3D. Bicep unaweza igrow tu na barbell na dumbbell, nimeshakuambia hakuna shortcut. Chest, dumbbell, barbell, safi, hakuna shortcut. Squat, dumbbell, barbell, hakuna shortcut. Safi, eh? So mambo zingine tu machine uto ni to wastage of time pale. Hizo ni za rehabilitation kwa at least wakati umepata injury ama una relax, umesha train miezi kama 6 ukamaliza crash program, pengine unasikia kwenda kwa gym, naweza tu kukuallow Uende tu umasaji hizo muscles kwa kutumia zile hydraulic machines. Hizo zinaweza kukusaidia kwa kurehabilitate hiyo muscle, lakini in total growth, no way, no way. Sawa, bado narudi, tunazungumzia hiyo, sitawacha, tunakuja kuzungumzia hizo. Nafikiri tutengeneze nini, tusiwe tu tunaongea sana na tu nini, tutengeneze kachumbari. Yes. Sasa nimewaeleza, sasa mjue kwa nini haumeangi kwa gym, kwa nini you go to a gym you pay na unateseka sana. Unaona unateseka, wakati mwingine unajiuliza, ama mpaka inakufanya unaanza kucopy programs za watu dunia mzima una download, na hata ukidownload bado mwili yako ikujangi. Sasa siri nimekwambia, exercise selection, go to free weight sana sana, alafu repetition speed wakati una train. Ninarudia tena, na wacha kukata nyanya kwa sababu yako. Jaribu kufanya reps zako zinakuwa more quicker. Get, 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 no, damn shit, chest, bullshit, shoulder, yeah, cut, side, cover, nonsense. Unaona? Yes. Siri ndio hiyo nimewapatia. Hapo utamea in weeks. Ukienda kuangalia ulikuwa Friday, ukienda kuangalia ulikuwa Monday umeingia gym, ukienda kuangalia Saturday, unaona quality, unaona skin imechange, unaona tu hata una meta meta kwa sababu una train kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kwa nini watu wanapenda kutumia steroid? Si kwa kupenda kwao, haki ya Mungu. Ukisikia mtu anapenda kutumia steroid, si kwa kupenda kwake, ni kukosa kujua. Kama angalikuwa anajua exercise selection na ajue repetition speed, ajue ya kwamba weight lazima ifanywe haraka, sio pole pole ati hivyo, angetumia steroid. Steroid inakuja kwa sababu ya kitu tunaita inferiority complex, kukosa kujua na kukosa kujiamini, na normally pia inakuwa psychological problem ambaye inakusumbua kwa kichwa yako kwa muda mrefu sana. You are not at peace with your mind, ndio huwa ama una hasira fulani, ndio huwa inakupeleka kutumia steroid ili uweze kuonyesha the world who is you on who you are made of. Little did you know, wakati mwingine unajiweka kwa shida kwa sababu steroid yenyewe ni substance moja dangerous, tunajua, hata sitaki kuongelelea. Kwa hivyo singependa muweze kujiweka kwa shida, and that is not the only way ya kubuild muscle. Angalieni mtu kama Ugaliman. Mimi sikuli steroid na sikuli nini, sili supplements. Naona sili hizo hata kidogo, lakini ukiweza kuona mwili yangu inatisha sana, ni mwili ya kupigana na simba na nyati tu. Nala tu chipsi natengeneza. Naona kama hapa sasa kuku inaivaiva pale, ona natengeneza kachumbari, vitu natural tu. Alafu nimezingatia mambo ya kutrain sana, naangalia vitu kama exercise selection. Si ati tu nikiingia gym kila mashini itanisaidia. Mi napenda free weight sana na madumbbells, unaona. Then repetition speed, vile na apply hiyo training yangu, siendi pale ati ku waste time kubembeleza ama kuleta umapenzi kwa gym. Pale ni nuksi hatari bin maiti, shika barbell, piga get get damn damn, tupa huko, chukua ingine, piga shoulder, get get side damn shit eh. Wachana na mambo ya kwenda kujipendekeza kwa gym. Gym is not a place to go kwenda kujipendekeza. Pale ni kwenda on a mission. Get me right? We sasa ona nani, ona, ngoja niwageukize. Ona sasa nani hii nini? Hiyo kangoko. Hiyo kangoko lazima rukuku rukuku. Kuna rukuku hapa. Lazima tuzigeuze. Ona tu. Sikia tu. Ewe. Ona tu kuku. Ona kuku nani? Yes.
Umeona eh? Very good. Hii ni chipsi. Nanyonya tu polepole. Haya, wacha tunawe kidogo. Turudi tena na story, tuendelee tena tukiwa tunapika. Sasa next time ukienda kwa gym na unapiga weight faster faster na mtu akukataze, know that that is an enemy of success. Hakutakii mazuri, anasikia uwivu, utamea mkubwa kumshinda. So ndio manake anakukataza, anataka, anajua anataka mshinde the same level na yeye, year in year out. Who is for that? Kataa kabisa. It's a time tukatae kukosa kumea. It's a time tusidanganywe ati kukula supplements na kukula nini steroid ndio italeta kumea. Ni vizuri ujitegemee mwenyewe na ujiamini. Kwani ujiamini unaweza grow kwa nutrition? Kwa kukula tu chakula hizi zetu natural. Kwa nini unataka sasa wewe mwenyewe kwenda kupatia mwili wako heavy medication ambaye inachokesha figo? Sasa kesho utaanza kushikwa na mashida za figo kwa sababu debris za steroid is very stronger mwili kuweza kuziosha. Debris za supplement is stronger mwili kuweza kuziosha. Uoni ukiweza kuchosha figo zako, baada ya siku kadhaa tutaanza kukuchangia parts za mwili zako zimeanza kufail kwa sababu ya kutumia steroid na kwa sababu ya kutumia heavy drugs kina supplements. Kwa nini usikuje kwa natural food ambaye Mungu ameunda na mwili inaweza kui break down pole pole bila kuleta reverse effects kama kuweza kufailisha mafigo na kuweza kufailisha hata mara zako za tumbo? Kwa nini ni lazima unaambiwa hizi vitu wewe hukujua? Gutuka sasa hivi na kuwa kila wakati make sure unafanya research na unasoma mambo ya kisayansi za misuli kila wakati, ndio usije ukadanganywa na yule muovu shetani. Ona kuku, natural dish, kula kuku, kula chips, tengeneza nini, tengeneza nani, tengeneza kachumbari. Kwanza mwanzo nyanya, niliwaambia nyanya mkule sana, manake nyanya iko na nutrient inaitwa lycopene, antioxidant ambayo inachapa kansa, inanyonga kansa ngeta, inapiga kansa hook, inachapa kansa uppercut. Kansa haiwezi patana na wewe kama unafanya namna hii kwa nyanya. Hawezi kupata. Sasa tuongeze ile imeiva moja. Very good. Sasa mumesikia maneno eh? Yaani hii dunia kula tu natural. Mungu hakukuwa mjinga yeye kuumba chakula. Mwingine Saitani ndiye alikuwa mjinga akaambia watu ati tena muwezi kukula chakula, kuna kitu mnawezaga kukula kando na chakula. Huyo ni Saitani ambaye anapiga ufalme wa Mungu, ndiye amecontrol dunia mzima. Biblia inasema dunia mzima saizi Ibilisi alipewa, kuna wakati alisumbua Mungu huko mbinguni akiwa malaika. Mungu akasema, woi nyenyi mulio, ole wenyu mulio duniani, manake Ibilisi namuondosha na mtupa kule. Na tangu siku hiyo Saitani akapata mamlaka na niende ameshika usukani dunia mzima. Anaweza control anything within a blink of an eye. Ni very witty, very cunning. Unaona tu anaingia. Mungu ameunda tu chakula vizuri, protein kutoka kwa kuku, kwa mayai, vizuri tu. Huyu Saitani anaenda kusema yeye hauhitaji hizi, haikupatii nutrient tosha. Yeye ati anazinyonga, anaziweka kwa matablet, anaziweka kwa tembe tembe, anazipeleka kwa pharmacy, anazipeleka katika pharmacy pale, ati hizi ni maprotein nini tablets. Unaona vile ushetani anacheza na watu, hamuoni? Wakati aligundua tena tablets hizi za protein zimejulikana hazina nguvu, hata mayai iko sawa, bora kuishinda. Akakaa tena chini akasema, sasa sahii kuna zile tunaweka kwa fridge, unadunga kwa saidongi na inaleta matokeo. Yani akaleta steroid Na iliua wengi, ai, iliua wengi ndugu yangu. Na kazi ya shetani humu duniani kwani ni nini? The major ambition ya satani hapa dunia ni kuua. Wachaneni na steroid, wachaneni na masupplement bwana. Mbona mnajiua, mnajipeleka mapema kwa nini? Kwa kaburi. Mnataka kuachia mashamba zenyu nani? Mnataka kuachia magari zenyu nani? Mnataka kuachia mafamilia zenyu na mabibi zenyu nani? Wacheni kusikiza mambo ya shaitani. Ibilisi saizi amecontrol the whole world na amebeba vichwa kila mtu. Saizi ana control. He is so witty and so cunning and very sharp and calculative. Anakuondosha hesabu kwa kila hesabu akipiga haanguki. Ona sasa vile supplements zimeharibu ndoa za watu. Saizi vijana ambao wanatumia supplement kwa gym nini? Kucheza mugithi imewashinda. Hapa kucheza mugithi ina nini? Kucheza mugithi hapa. Hao vijana wa gym wanatumia supplement saa hii. Enda nao hata kwa mugithi. Hawawezi saa hizi. Manake kwa nini hawawezi? Imeenda ikainterfere na the natural system of how the body works. Wanateseka saa hii. Uliza hata msichana yoyote yako kwa gym. Jamaa mwenye anakula tu supplement upande wa mugithi, wakienda dance floor. Soul City tu. Hakuna, hakuna, bure kabisa. Kula natural. Ita hapo Masai anakunywa dawa, anakula nyama ya nini? Masai ya roho, hai Masai, hai, ama uite ugali man. Hai hai, hai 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 hai, hai rosule, hai soba, hai yarede samburu, hai mayongo, nano, hai. Sisi ni hatari hapo we. Wachana na sisi nani? Tubaki natural. Sisi mambo ya supplement tuliwachia nyinyi wanyonge bwana. Sisi ni hatari. Hatushindwingwi na hatupangwingwi. Sasa ona nani sasa kachumbari imekuwa salama eh? Mambo bam bam. Umeona eh? Alafu tunaweka hapo. Alafu tunafanya kama alivyotutuma Baba yetu wa mbinguni. Very good. Sasa hatutageuza, tutaiwacha ikiwa hapo kwa hapo. Naona, ona kuku. Ona kuku nani? Wachana na supplement na steroid, kula kuku, utamea tu. Utamea tu ndugu yangu. Ona chips. Ona chips utamea tu. Ona vitamin, wachana na mambo mingi, tengeneza nyanya na kitunguu imetosha. Sasa kwa leo hatimaye umepata information kabambe na nashukuru utayazingatia na kwa hakika itakusaidia. Hii dunia watu wengi katika gym wameumia miaka mingi, wamejaribu the best supplement, the best steroids injection, but hata hivyo bado hawajawahi kuwa kupata ile target muscle ambao wamekuwa wakiangalia ama power ile wamekuwa wakitarajia. Ni kwa sababu si kwa kupenda kwao, ni kutojua. Hawakujua exercise selection being kitu number one kuzingatiwa, na pia repetition speed, namna ya kupush ile weight kwa haraka before sumu lactic acid iweze kuingia pale na kukuharibia chochote kile uliweza kugather ama kutafuta kwa muda huo. Na kutakia kila Saturday mzuri. Amina.